Amen, another time tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Bongo Tips. Cha kufanya tu ni kuhakikisha una subscribe channel hii, pia unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. On the microphone nimesimama mtu mzima, unaweza niita Jose Didas. Of course kwa siku ya leo na kuteremshia story kuhusiana na mtu mzima Mbosso kutoka pale timu ya WASAFI. Unaambiwa mambo ni mengi sana mjini, pia unaambiwa wanazengo wamepiga kelele sana huko Instagram kwamba gari analotembelea nalo star wa Bongo Flava Mbosso si mali yake, bali amepewa na bosi wake Nasibu Abdul, wenyewe akimwita Diamond Platnumz, na ni lile alilokuwa amezawadiwa aliyekuwa mpenzi wake Mondi. Hapa namzungumzia Tanasha Donna. Awali Diamond gari hilo jipya aina ya Toyota Land Cruiser Prado alilianza kutrendi mtandaoni kwa maelezo ya kwamba ni la Mbosso, ndipo wanazengo walipoanza kukinukisha. Watu walichukua picha ya gari hilo na kuanza kujiongeza na habari zao mbalimbali kwa kusema hana uwezo wa kununua gari hilo. Kuna ambao walisema gari hilo ni la mama Diamond, hivyo Mondi amewarusha tu roho mashabiki. Wengine wakasema gari hilo amepewa na Diamond kwani ni lile alilokuwa amezawadiwa Tanasha wakati wa sherehe ya kuzaliwa Julai 7 mwaka jana. Nikinukuu alisema kwamba hili ni lile la Tanasha, na kama unakumbuka Tanasha alisema hana mpango nalo kwani anayo magari mengine kule kwao Kenya. Sasa naona mzee baba Diamond ndio kaamua kumpa Mbosso. Alichangia mdau mmoja mtandaoni na kuungwa mkono na wenzake wengi. Siku hiyo, mbali na Diamond kumzawadia Tanasha gari hilo, pia aliweza kumzawadia mama yake Sanura Kasimu, mwenyewe akimuita Madam Sandra, gari kama hilo hilo, kwani naye alikuwa akisherehekea siku ya kuzaliwa. Magari hayo yote yalikuwa ni aina moja, Toyota Land Cruiser Prado, na yote yalikuwa meupe huku yakiwa yamewekewa plate number za majina yao. Hata hivyo, wakati zogo likiwa kubwa mtandaoni, Diamond aliposti gari hilo kwenye Insta story yake na kuelezea kwamba ni mali ya Mbosso, hivyo kuwakata vilimilimi waliokuwa wanasambaza habari za uongo. Baada ya maneno kuwa mengi mtandaoni, chombo kimoja cha habari kiliweza kuamua kumvutia waya mtu mzima Mbosso, na Mbosso aliweza kufunguka ukweli wake kuhusiana na gari hilo ambalo wanazengo wanasema kwamba sio gari lake bali ni gari ambalo alikuwa anatumia Tanasha Donna ambaye alikuwa ni mpenzi wake mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini Mbosso yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba ni kawaida tu kwenye maisha mtu kutoamini kile ambacho wanakiona, ila nadhani sasa hivi wameamini kile ambacho Diamond amekionyesha, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba lile gari ni la Tanasha na wengine wanasema ni la mama Diamond. Lile gari ni langu na watu waache kuongea maneno wasiyojua. Yale magari ni aina tatu tofauti kabisa. Nina imani zile kelele za kujadili gari langu zitaisha. Hayo ni maneno ya mtu mzima Mbosso akielezea kwamba gari lile alilopewa na Diamond Platnumz la kwake na sio la Tanasha wala mama yake Diamond kama vile wanazengo wanavyosema. Mbosso alisema magari hayo yanafanana kwa aina, lakini kila mtu ana lake, hivyo watu waache kuongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo. Mbosso hakutaka kueleza thamani ya gari hilo, lakini akasisitiza tu ni lake na yeye ndiyo anamiliki. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Of course cha kufanya tu ni kuhakikisha unadropisha comment yako kuhusiana na hichi ulichokisikia, na mimi nitakipitia bila yani yoyote. On the microphone kwa amesimama mtu mzima the baddest boy, unaweza niita Jose Didas. Bye bye.